Nisema ndani ya mwaka huu wa fedha lazima tuwe tumeshajenga bweni hapa limekamilika moja, lakini na jingine ambalo mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa diwani amezungumza kwenye ODC. Ninyi mnafahamu hapa shule ya Majalila ilipo kuna wanafunzi ambao wanatoka Ruhafe zaidi ya kilomita 30 kutoka hapa. Kuna wanafunzi wanatoka Bugwe zaidi ya kilomita 30 kutoka hapa, jumlisha mito iliyoko katikati pale. Kwa hiyo wasingeweza kabisa kuja kusoma hapa kwenda na kurudi, lakini tulikubaliana kwamba tutenge majengo yaliyoko pale waanze kutumia, lakini hatua inayofuata ni kujenga bweni. Kwa ile bweni wanafunzi wetu wanalihitaji sana, na moja ya kero kubwa ambayo tutakiwa kuitatua ni kujenga bweni hapa. Ilikuwa inawakera, ni kero kwa wananchi, wazazi na walezi, lakini kwa kero kwa wanafunzi. Tuhakikishie wanafunzi mlioko hapa na wazazi na walezi na mheshimiwa diwani, sisi kwenye ofisi yetu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hii kazi tunaisimamia usiku na mchana. Hii kazi tunaisimamia iishe kwa wakati uliopangwa. Na mkurugenzi, umeleta milioni 70, bado milioni 60 katika bajeti iliyoko pale. Anza kuchakata kuleta hizo fedha mapema, usisubiri ziishe ndio ulete. Tutasimama, tusisimame kwenye hii kazi, tuanze mwanzo mpaka mwisho. Mtu mwenye kusimamia kamati ya kununua, wasimamie kamati wanaonunua, wafanye kazi kwa uaminifu na kwa weledi. Sina mashaka na timu iliyoko hapa shule ya sekondari Majalila. Tulikuwa na mradi ule pale wa nyumba ya watumishi ulikamilika na wakabaki na change. Yako maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tulitaka pia tupite kuangalia kama ameshaanza kutekeleza, lakini kama bado anzeni kuyatekeleza. Tunatamani kwamba kwenye wilaya yetu ya Tanganyika kusiwepo na upotevu wa senti yoyote kwenye miradi. Hilo ndio tamanio letu. Tunataka kila fedha inayokuja hapa kwa ajili ya kutekeleza mradi ifanye kazi ya mradi, na inapowezekana tubaki na change alafu tuelekeze kwenye maeneo mengine. Asiwepo mtu mwenye tamaa. Na Mheshimiwa Rais ameelekeza na kuelekeza na ametutaka watendaji wote katika serikali tufanye kazi kwa uaminifu, uadilifu na uzalendo. Sisi tutosheke na mishahara yetu na posho zetu, lakini fedha ya mradi ifanye hivyo. Ninyi mlio kwenye kamati ya kununua, sijajua hapa nani kwenye kamati ya kununua hapa. Ninyi mlio kwenye kamati ya kununua, tunao uzoefu wa baadhi ya watu wasio waaminifu, wanakwenda kununua kwanza wanatuletea bei kubwa, halafu baadaye wanaviacha vitu vyetu kule wakapitia hela. Halafu wengine wanatamani waingie kwenye kamati za kununua na wanafanya yani jitihada waingie kwenye kamati ili kwamba akienda kule kununua akanunue vitu we aviache kule, halafu huko aje kuandika vimefika. Hapana. Kwa ninyi kamati ya kununua, hakikisheni mnanunua. Kamati ya kupokea, kamati ya mapokezi iko wapi? Wako store. Nao hakikisha kwamba wanapokea vifaa, wasisaini, wasiweke saini kwamba msaini hapa halafu vifaa havipo, wasifanye hivyo. Wasaini baada ya kuona vifaa. Tunaelewana? Kamati ya ujenzi, injinia, simamia, tununue kimkakati, tusinunue vifaa vya kubaki chini. Fedha yetu hii sio nyingi kivile, lakini ni nyingi tukifanya vizuri. Simamia, toa vitu vya kununua ambavyo vinaendana na mahitaji yetu, sio tununue nondo zibaki nondo 50 chini, sio tuanze kununua rangi alafu tunabaki hatuna tofali ya kujenga ukuta, sio tununue gypsum board alafu tunabaki hatuna tai za kuweka chini. Ule mtiririko wa kazi na mtiririko wa kununua vifaa uendane kwa mahitaji tuliyo nayo.
Lakini kama halmashauri tutaongeza nguvu za ukusanyaji wa mapato ya ndani na kuweza kutekeleza miradi mingi katika taasisi zetu, shule za msingi, sekondari pamoja na vituo vya afya. Wanafunzi tunaomba ili bweni mlitumie vizuri litakapokamilika, ili tuweze kuona ile thamani ya fedha na tuongeze majengo mengine.
Kwa majina anaitwa Sofia Bela Kipenda Roho, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Niko hapa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mama Samia. Kwanza kwa kutujengea shule nzuri, shule yetu inapendeza, tunaipenda sana. Pia tunashukuru kwa jambo zuri zaidi ambalo amelifanya kwa kutujengea bweni sisi wasichana. Tunatumai sasa tutaacha kulala kwenye madarasa na tutaanza kulala bwenini.
Asante sana Mama Samia kwa mchango wako mkubwa. Tunaomba uendelee kuwa na moyo huo. Mwenyezi Mungu akubariki.
Tunamwahidi kuwa tutasoma kwa bidii ili tufikie malengo yetu.